Tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, usitamani yale ambayo Allah alikuwa amewafadhilisha baadhi yenu kwa kuwapa wengine. Usitamani neema ya mtu. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dhukum ala ba'd, lirijali nasibun mimma iktasabu walinisau nasibun mimma iktasabna. Wanamume wana fungu lao maalum Allah amewaandikia wakiwa toka tumbo la mama zao mpaka siku wanakufa. Allah ameshawaandikia hii ndio itakuwa ni mali ya mtu huyu. Lirijali nasibu mimma iktasabu walinisau nasibu mimma iktasabna, na wanawake wana fungu lao ambao Allah amewaandikia watalipata tu. Kwa wewe usifikie mahala ukaumia, kwa nini huyu ana elimu? Kwa nini huyu ana cheo? Kwa nini huyu ana mali? Kwa nini huyu ana neema? Kwa nini huyu yuko na viongozi? Kwa nini huyu kadha? Mbona mimi ni kadha? Mbona ni kadha? Wasalullaha min fadli, muombe Allah kutokana na fadhila zake, na yeye akuruzuku kama wenzako. Wasalullaha min fadli, muombe Allah atakupa kutokana na fadhila zako kwa ukweli wa nafsi yako. Usiingie husda katika vifundo katika maisha ya watu. Husda ni kukosea adabu kwa Allah. Leo watu wanaugua humu ndani, wanakwenda mahospitali, wanapimwa vipimo vyote, subhanallah, hawana ugonjwa. Jicho la Muislamu limekaa kwa mtu, roho mbaya, Allah anamwangamiza mtu yule. Allah anatia kabuli jambo lile, watu wanakwenda hivi. Ndugu zangu, kwa nini leo tusitosheke na yale ambayo Mola wetu aliokuwa ametu? Unajua riziki yako Allah amekuandikia utaipata tu hii, una nyingine ya ziada utaipata ya ziada. Kwa nini usitulie katika nafsi yako mpaka ufikie mahala wewe roho mbaya kwa viumbe wenzio? Kwa nini huyu hivi? Kwa nini huyu hivi? Alafu unatarajia mvua inyeshe. Katika hali hii ambao unawakuta Waislamu pengine msikiti mmoja, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaona wako wamoja wanasimama katika swala, imamu anasema istawu wa atadilu, wote wamepanga nani, lakini nyoyo zao zote kila mmoja ana vifundo kwa mwenzake. Husda mbaya. Ipi mvua itateremka? Mvua ni rehma kwa Allah. Ndugu zangu, kheri kwa Allah inakuja Waislamu wanaposafisha nafsi zao. Kwa sababu lazima tukubaliane na qadha na qadari ya Allah subhanahu.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق